Inakuwaje? Mimi naitwa Mr. Baro, the king of all black men and that's the gold world one, that's my name. Nipo pamoja na Varado Online TV bila kusahau Marshall TV. Nyuma ya kamera si mwingine ni Oscar Memorize ambaye anafanya tuonekane kama hivi. Upande wangu wa kushoto, upande wangu wa kulia kuna watu special kama namna fulani unavyoona. Eh bana, mimi naishi nao, tunapiga nao story moja mbili tatu kuhusu tukio hili ambalo limetokea siku ya leo hapa kwa Dick Real. Ifahamike msanii wa kwanza kambini Nyarugusu kuwa na swimming pool kwake, ama mtu wa kwanza kambini Nyarugusu kuwa na swimming pool kwake ni Dick Real, au sio? Brother, mambo vipi?
Safi baba.
Unyama kwa jina, au sio?
Unyama sana. Juma. Ndio.
Ah bro, mambo vipi?
Safi.
Unyama mwingi eh?
Unyama. Sana.
Kwa jina?
Naitwa Malembe Kitungano, majina asili, lakini pia jina maarufu Konde Boy.
Yeah. Yeah. Alright.
Yeah.
Pengine tukio hili la leo unalichukuliaje wewe kama wewe?
Mimi
Tukio hili unalichukuliaje wewe kama wewe?
tukio hili la leo aise nimelifurahia sana na naomba Mungu amzidishie Brother Diki ili azidi kufanya matukio kama na haya, maana unapofanya tukio kama na hili linaleta msisimko fulani hivi.
Yeah. Alright. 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 Yeah. Alright.
Yeah.
Pengine tukizungumza na wewe ni mtu wa aina gani ama utofauti wako na watu wengine unakutofautisha vipi hasa?
Mimi ni kama mlinda amani tuseme kifupi, ni kama mlinda amani, bodybuilder kwa lugha nyingine.
Yeah. Alright. Yeah. Yeah. Alright. Au sio?
Yeah, nafanya tukio hili kwa kulinda mtu, kwa kulinda masherehe, kwa kutembea na mtu, kulinda usalama wa mtu.
Alright. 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 Alright.
Yeah.
Au sio? Maana tukija upande mwingine hapa tukizungumza na Juma, Juma ni mtu wa aina gani hasa?
Juma ni mtu ambaye yuko cool sana, amani sana, sifanyagi vurugu.
Alright. Yeah. Yeah.
Ya, ndio maana mimi ni mlinda amani. Na maana kwenye masherehe, sherehe kama zote utanikuta mimi pale.
Alright. Yeah. Alright. Alright.
Matukio kama haya ambayo yanahitaji mtu kama mimi utanikuta mimi pia na mwenzangu hapo.
Yeah. Yeah.
Ya, ndio hivyo. Juma ni mtu safi sana, mtu poa, ya apendagi ugomvi.
Alright. Yeah.
Ya, ndio hivyo.
Tunafahamu hapa kwetu nyumbani kuna walinda amani wengi tofauti tofauti, lakini nyinyi mmekuwa miongoni mwa watu ambao mnaalikwa sana kwenye masherehe. Kitu gani ambacho kinatofautisha nyinyi na walinda amani wengine wa hapa kwetu nyumbani?
Userious.
Yeah.
Ya, userious kwenye kazi. Tunaona na nyinyi watangazaji mpo wengi.
Alright. Yeah. Alright.
Lakini kuna yule ambaye unasema hapana, huyu anakuwaga sawa, huyu anakuwaga sawa, huyu anakuwaga sawa.
Yeah. Alright. Yeah.
Na watu wakishaandaa vitu vyao wanaangaliaga.
Alright. Yeah. Alright.
Ah, lakini tushawahi kuandaa sherehe fulani, wale ndio walikuwepo. Ina maana walikuwa serious sana. Ina maana akiandaa tena kingine kitu chake atakuita wewe.
Yeah. Alright. Yeah.
Ya, cha kwanza ni userious, cha pili ni kujituma, cha tatu ni zile connection.
Alright. Alright. Alright.
Ya, ina maana watu ambao sijui wasanii, waandaaji wa masherehe humo, ina maana mara nyingi wanatujua sisi.
Alright. Yeah. Alright. Yeah.
Ya, ndio maana sasa tukitaka kufanyia kitu kama hichi tunakuwa tunatafutwa.
Oh yeah.
Ya, ndio hivyo.
Alright. Pengine ni msanii gani ambaye umeshawahi kufanya kazi naye akaja akakukorofisha akakulipa tofauti na vile mlivyokuwa mmepatana, ama akakutumikisha kazi zaidi ya ile ambayo mlikuwa mmepatana?
Sidhani kama huyo mtu ashakuwepo, kwa sababu kabla ya kufanya hii kazi tunakaa chini tunaelewana, tutafanya hichi, tutafanya hichi.
Yeah. Yeah. Alright.
Kwa hiyo kwa hii kazi ambayo tutafanya malipo ni haya.
Yeah. Alright. Yeah.
Kwa hiyo hajawahi kutokea eti msanii anitumikishe kazi alafu akose kunilipa ni atulipe kitofauti, hapana.
Yeah. Alright.
Hajawahi kabisa.
Au sio? Bana, tuje upande wetu wa kulia hapa. Blaza, kuna msanii yoyote ambao umeshawahi kufanya kazi naye ama kuna mtu yoyote hapa kwetu kambini Nyarugusu ambao umewahi kufanya naye tukio lolote akaja kulipa tofauti na vile ambavyo mlikuwa mmepatana?
Unaona hayupo na sidhani kama itakuwepo, maana wanatuelewa sana.
Yeah. Alright. Yeah.
Tunapofanya na wewe kazi inabidi hela yetu iandae, maana baada ya kumaliza shughuli unatupa hela yetu.
Yeah. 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 Alright.
Yeah.
Au sio? Bana, ni tukio la aina gani wewe ambao hauwezi ukashiriki kabisa hata kama ukialikwa?
Nikialikwa hata unipe milioni, tukio la kumpiga mtu na kumuumiza siwezi nikafanya.
Yeah. Yeah. Yeah.
Tukio la wizi siwezi nikafanya.
Yeah. Yeah.
Tukio la kuua siwezi nikafanya kabisa.
Yeah. Alright. Bana, ni tukio gani ukialikwa wewe kama wewe hata kama wakupatia mamilioni ya pesa huwezi ukalifanya wewe kama wewe?
Kuangamiza mwenzangu kwa sababu mimi mwenyewe nakuwaga naamini kama kila mtu ana maisha yake na ana mipaka yake.
Alright. Yeah. Alright.
Unasikia, siwezi nikamwangamiza mwenzangu. Ndio maana nikwambia sijawahi kupiga mtu.
Yeah. Yeah.
Kwa sababu gani? Mimi naonaga na mimi nikipigwa nitajisikia vibaya.
Yeah. Alright.
Sio kusema eti kwa sababu sasa nataka kufanya mazoezi ili nianze kupigana, hapana.
Yeah. Alright.
Inakuaga tunaona kwenye hizi sherehe changamoto kubwa ambayo huwa inatokea, mtu kashalewa anataka kujichanganya, inakuwa ni kumtuliza pale, unamtoa kwenye ukumbi anaondoka.
Yeah. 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 Yeah.
Najua kuna wengi ambao wanakataaga, oh, nishalipa nini, lakini sisi tushafundishwa jinsi ya kufanya hii kazi, tunakuaga tunaifanya tu vizuri, alafu mambo yanaenda sawa.
Yeah. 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 Au sio?
Yeah.
Na tamani tungezungumza mengi sana lakini nahisi muda hautoshi kabisa. Unaambia nini mashabiki ambao wanatazama kwa sasa hivi kupitia Varado Online TV, vile vile bila kusahau Marshal TV?
Watazamaji wa hizi TV mbili ambazo umezitaja hapo, si tupo ha?
Yeah. Yeah. Alright.
Kuna sherehe yao ya birthday, tutafute baba.
Yeah. Alright.
Tutafute, tutafanya kazi. Una sherehe yako, tutafute, si tupo.
Yeah.
Kama ni wenzetu kule ambao wanatokea kule wanataka waingie humu, ili tunaona wale wanakuaga wanahitaji usalama zaidi, tutafute.
Yeah. Alright.
Namba ipo ni Juma hapa 074 84 19 410.
Yeah. Yeah. Alright. Yeah. Alright.
Tutafute, si tupo, tufanye kazi ndio.
Au sio? Bana, kwa yule ambaye anayekuhitaji pengine una neno gani la kumwambia? Akikuhitaji anakupata vipi?
Mimi atanitafuta kwenye simu kama jinsi nilivyosema hapo mwanzoni.
Yeah. Right. Yeah.
Alafu jambo la pili, anaweza akamsaka hata kaka Juma au Diki au Tolo.
Yeah. Right. Yeah. Yeah.
Watu ni wengi tu, wasanii wakubwa wakubwa, ehe, ambao wanajua kwamba hawa ni nikiwaulizia wale mabodyguard nitawapata, atakuwa ametupata.
Yeah. Yeah. Au sio? Au sio? Bana, pengine mnaweza kuwa na la kuongezea pamoja mkiwa pamoja. Au?
La kuongezea ni kwamba tuendelee kusapotiana.
Yeah.
Unajua maisha ni wanasemaga umoja ni nguvu, lakini mtengano ni udhaifu sana.
Alright. Alright. Alright.
Kwa hiyo ukiona nimefanya hivi sio kama mimi ni chizi, hapana.
Yeah.
Nakuwaga ni serious, ni kazi.
Yeah.
Kwa hiyo nikiwa kwenye kazi napendaga serious. Ni kama vile nikimkuta mwenzangu kwenye kazi nyingine na yeye nakuwaga na mheshimu kwa sababu ni kazi yake.
Alright. Yeah.
Kwa hiyo tuendelee kusapotiana, tuendelee kuheshimiana.
Alright. Yeah.
Si tupo kwa ajili yenu.
Alright.
Waandaji wa masherehe wote tushawaambia, si tupo.
Yeah. Yeah.
Piga hizo namba ambayo tulikuambia au ulizia watu ambao tulikuambia hapa, utatupata kirahisi sana.
Oscar, tupige picha kwanza.
Asante sana.
Au sio? Bana, hii hapa ni Varado Online TV, bila kusahau Marshal TV. Tulikuwa pamoja na Juma na mwenzake hapa, miongoni mwa walinda amani ambao tupo nao hapa. Au hauwezi ukafanya sherehe yoyote ile ambao kama ni ya vurugu ama ya nini bana, ukawakosa kuwaalika. Wanapatikana kwenye namba ambazo walizotaja hapo chini bana. Mimi ni Mr. Baro, see you another day.